Leo kufanya tathmini kujua tumetoka wapi, hali ilivyo sasa hivi, changamoto zilizopo, lakini ili tuone namna gani tunaenda mbele zaidi ili kuweza kuchochea maendeleo ya sekta ya kilimo katika nchi yetu. Tunataka kilimo kiendelee kuwa na tija, lakini kiendelee kuleta faida kwa wakulima wetu na kuchangia kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko ilivyo sasa katika maendeleo ya nchi yetu. Kuna programu mbalimbali ambazo serikali imezianzisha kwenye sekta ya uvuvi, lakini kwenye sekta ya kilimo cha mazao, kwenye sekta ya mifugo. Zote hizo zinataka kuwawezesha wakulima wetu, kwa maana ya wafugaji, wavuvi, lakini wakulima wa mazao kufanya kilimo chenye tija, kwa maana ya kutumia teknolojia iliyo rahisi zaidi, lakini yenye kuleta matokeo mazuri zaidi, kutumia viuatilifu, lakini mbinu za kisasa za kilimo, lakini pia na kutafuta masoko. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo zinafanywa na wizara za kisekta kuwawezesha wanaojihusisha na shughuli za uzalishaji katika maeneo yao kufanya kazi hizo kwa tija zaidi, kwa maana ya kwamba watumie rasilimali kidogo kwa faida kubwa zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba msukumo ni shughuli ambazo wanazifanya ziwe pia na mwelekeo wa kibiashara, kwamba kilimo ni biashara, uvuvi ni biashara, ufugaji ni biashara. Tukiwa na mwelekeo wa namna hiyo, tunaweza tukafanya kazi kwa uzuri zaidi, kwa faida zaidi na kwa tija zaidi, kwa maendeleo ya mkulima mmoja mmoja, mfugaji, mvuvi, lakini kwa ujumla pia kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu kwa ujumla wake.
Kupitia programu ya ASDP kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kufanyika na tayari tumeshaanza kuyafanya. Nikianzia katika uvuvi, mathalan kuna ujenzi wa bandari ya uvuvi, bandari mahususi ya uvuvi ambayo inajengwa Kilwa Masoko. Na bandari hii inakwenda kuwa na manufaa makubwa ya kwamba zile meli ambazo zimekuwa zikivua katika bahari yetu kuu na hazishushi samaki nchini zitaanza kushusha samaki nchini. Na hao samaki wakishushwa nchini ni kwamba watasisimua minyororo ya thamani ya uchakataji, lakini vile vile kwenye hiyo bandari kutakuwa na kutoa huduma katika meli. Kwa hiyo tunaamini kwamba itakuwa na manufaa makubwa sana katika sekta ya uvuvi. Lakini vile vile pamoja na hiyo, katika mwaka huu wa fedha tunakwenda kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kutoa mikopo ya boti kwa wavuvi nchi nzima katika maeneo yote ya maji makubwa. Nia na madhumuni ni kuongeza tija, ya kwamba wote tunafahamu kuwa uvuvi wetu bado tunatumia zile njia za kizamani, lakini sasa tunakwenda kuwapa boti nzuri za kisasa ambazo zitawafanya waongeze tija, waweze kwenda mbali zaidi katika uvuvi wao. Na vile vile tunakwenda kutoa mikopo kwa ajili ya wafugaji wa samaki kwenye vizimba katika Ziwa Victoria. Kwa hiyo tutawapatia vizimba, tutawapatia vifaranga vya samaki na chakula cha samaki. Lengo ni kuongeza uzalishaji wa samaki. Tuna lengo ambalo tumepewa na Mheshimiwa Rais wetu ya kwamba ifikapo mwaka 2026 tuwe tumeongeza uzalishaji wa samaki kwa takriban tani 100,000.
Sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tumealikwa kwenye kikao hichi cha kutathmini na kuangalia mwenendo wa mustakabali wa mpango huu wa ASDP2 ambao ni mpango wa kilimo, wa maendeleo ya kilimo. Na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tuna taasisi na tuna mashirika ambayo yako chini ya wizara. Tuna shirika la magereza, lakini pia tuna shirika la polisi, Police Corporation Seoul. Haya ni mashirika ambayo yanafanya kazi mbalimbali za kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Yana mlengo wa kibiashara na kiuwekezaji. Kwa hivi sisi kama wadau na sisi tunapitia kupitia upande wa kilimo, lakini pia ule mpango ni kama umbrella program ambayo inakuwa na kilimo ndani yake. Sio kilimo tu, inakuwa pia na ufugaji pamoja na uvuvi. Kwa hivi unaona kwamba maeneo yote hayo tunaingia sisi moja kwa moja katika huo mpango.